Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atishia kumfukuza kazi mkuu wa majeshi ikiwa atakataa kutekeleza mpango wa kuivamia Gaza yote. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amemtishia kumfukuza kazi mkuu wa majeshi Eyal Zamir, na ni katika kile ambacho serikali yake imesema lazima waitwae Gaza yote, huku Eyal Zamir akieleza kwamba moja kati ya wakati mgumu ni kuitwaa Gaza yote, kwani kuna uwezekano mateka waliobaki wakauawa. Hata hivyo, ikiwa ataukataa mpango uliopendekezwa wa kukalia kijeshi ukanda wa Gaza, lazima afukuzwe kazi. Hayo yameripotiwa na duru za hivi karibuni na Netanyahu mwenyewe. Onyo hilo limetolewa katika ujumbe wa hadharani ulioelekezwa kwa Zamir, ambao wachambuzi wa mambo wameueleza kuwa ni kielelezo cha kuongezeka mzozo wa ndani kuhusu jinsi vita vya Gaza vinavyoendeshwa. Dakika chache kabla ya kutolewa ujumbe huo, jeshi la Israel lilitangaza hatua kadhaa za kupunguza mashinikizo kwa wanajeshi wake wa kawaida. Haya ni pamoja na kuhitimisha hali ya hatari ambayo imekuwapo tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, wakati makundi ya wapiganaji wa Kipalestina yalipotekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Hali hiyo ya dharura ilikuwa imeongeza muda wa kuhudumu kwa lazima jeshini kwa miezi 4 zaidi. Kamandi ya jeshi na utawala wa Israel imeeleza katika taarifa kwamba vikosi vyake vimechoka baada ya zaidi ya mwaka wa kuhudumu mfululizo na kwamba Zamir ameamua kuondoa kikosi kamili kutoka kwenye kila brigade ya kawaida na kuwarudisha askari wake kwenye utekelezaji wa majukumu ya akiba. Kwa mujibu wa duru za kijeshi za utawala wa Israel, hatua hiyo itapunguza idadi ya wanajeshi wa kivita wanaoshiriki katika operesheni za ardhini kwa sasa, ikiwa ni pamoja na wale wa kikosi kinachojulikana kama Magari ya Gideon wanaoshiriki kwenye vita vya kinyama vya mauaji ya kimbari huko katika ukanda wa Gaza. Moja kati ya mambo ambayo wakati huu Eyal Zamir anazingatia pamoja na kuangalia namna ya kuweza kuwaokoa raia wa ukanda.